Almauta ayuha alahibba, maiti wote, maiti wakiwa ni wema na maiti wakiwa ni waovu, wote watatamani, wote watakuwa na matamanio, lakini matamanio yao yatakuwa ni mmoja tu, kinyume na walio hai. Huyu atatamani hili, yule atatamani lile, yule atatamani lingine, hasaba shahwa yake. Lakini maiti wote wa Kiislamu na wasiokuwa Kiislamu, wote wakifa watatamani jambo moja peke yake basi. Kwa hivyo ina maana sisi ataka hilo ni jambo rahisi kulishughulikia kuliko kushughulikia matamanio ya duniani, maana matamanio ya duniani hayaishi. Ibn Adam kimpa wadi ya mimma labtagha thania, kama hadithi wasema. Lakini kama ni maut, umnia ni moja sote, yataka tuijue kwanza tutatamani nini na namna gani tutahakikisha haya matamanio. Manake hivi tunavyoishi sasa, kila mmoja akiwa mkweli nafsi yake yuaona wazi tumedanganyika, tumeghurika, tumezubaishwa na zakharifu dunia na zinatu dunia. Allah Allah, yataka turudi nyuma tuangalie sasa hivi. Lau jikadir sasa hivi, hebu jisawir nafsi yako wewe maiti sasa hivi utatamani nini? Bila shaka kila mmoja anajua maiti atamani nini. Atatamani lau ana fursa ya kurudi duniani kutengeza. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, atuelezea umniyatul mauta, umniyatul amwat. Nitatondoa aya mbili tatu tuangalie namna gani Allah amezungumzia masala haya. Ameyazungumzia katika hali ya kusikitisha sana. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, hatta idha hadara ahadahumul maut qala rabbi irji'un. Tayari sasa hakika mtu ashaiona mauti amefika sasa, tayari ya safari enda zake kwa Allah. Asema yule maiti rabbi irji'un, aomba raj'a, aomba lau ataakhirishwa arudishwe duniani hata kama ni muda mdogo. Atamani nini? Analotamani hapa duniani ni jambo gani? Mwenyewe aseme la'alli a'malu salihan fima tarakt. Hilo tu ndo jambo wewe ukiwa maiti utatamani, si mawili, moja tu. Sasa hivi kama mimi maiti hapa, hilo ndo nitakalokutamani. Hivi ndivyo Allah anavyotupa habari, la'alli a'malu salihan fima tarakt, nirudishe tu natamani nipate fursa ya kufanya amali njema yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala mjibu amwambie kalla, khalas, komeka hapo hapo, hayo masala hakuna tena. Huwa kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Khalas, Allah idha haka idha qada qada'an la yurad. Ashahukumu utakufa mara moja, utakufa mara moja, hakuna masala ya kurudishana. Sasa saa hii sisi tuko kwenye uhai, twaona ni mbali sisi kufikia wakati tuje kutamani matamanio kama tunaona niko mbali sana, lakini wallahi aqrab min shirakin na'al. Maut ni aqrab min shirakin alayk, kushinda kamba yako ya kiatu unayoifunga ni karibu sana. Lakini sisi tunaona hii umnia ni kama Allah tuelezea hikaya ya wengine, sisi hii ndo shida. Lakini sasa hivi jifanye wewe ndio maiti, wallahi utatamani hili hili, hautatamani jambo lingine. Limadha? Kwa sababu kushifa alghita, pazia ya ghaibi imeondoshwa, waona fabasaruka alyawma hadid, waona hii janna, waona hii nar, waona ahwal. Sasa pale lazima utatamani raj'a, lau utarudishwa yauman au sa'atan minan nahar, utengeneze amali zako. Kwa hivyo sasa una fursa, wangoja nini? Sasa uko kwenye umnia yako, fanya. Hii ndio ibra yataka sisi tusome kwenye hizi aya kama hizi. Aya ya pili ambayo kwamba nitaizungumzia, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim, wameinamisha zita zao, maana shaona ukweli sasa. Rabbana, waseme waombe, wamuombe Allah, rabbana absarna wa sami'na. Absarna, tumeona sasa yale yalikuwa hatuyaoni, na tumesikia yale yalikuwa hatusikii. Sasa ameona ukweli tayari, hakika iko wazi mbele ya macho yake. Sasa kama wakakiri mbele ya Allah, absarna wa sami'na, watatamani nini? Sikilizeni, farji'na na'mal salihan inna muqinun. Bas, hilo ndilo umnia yao, ni moja tu. Wamwambia Allah, tushaona ghaibu ilikuwa hatuoni, tushasikia yale yalikuwa hatusikii, tushajua hunu ndio ukweli. Wameinamisha vichwa vao chini, wamuomba Allah ombi moja tu, Farji'na, turudishe kidogo duniani, na'mal salihan inna muqinun. Sasa tushapata yaqeen sisi kwamba mambo ni kweli, lakini haiwezekani raj'a, haiwezekani kurudishwa tena duniani. Kwa hivyo Allah Allah, alfursa alfursa, kila mmoja atukue hii fursa, wala asighurike wala asidanganyike. Maiti sisi tuliambiwa na Mtume alayhi salatu wassalam akifa, kwenye hii hadithi maiti, hadithi ya Anas fi sahihain, atuambia kwamba Mtume alayhi salatu wassalam asema maiti akifa afuatwa na vitu vitatu, yatba'ul mayita thalatha, vitu vitatu kifa vitakufuata. Wayabqa ma'ahu wahid, wewe utabakia na moja tu. Yatba'uhu ahluhu wa maluhu, wewe ukifa utashindikizwa na wale wako, watu wako, na mali yako yatabakia naye. Utaacha hapa hapa duniani, uendi nayo. Kitu gani utaingia nacho kabr? Kabr utaingia na kitu kimoja tu, wayabqa ma'ahu amaluhu, amali yako ndio utaingia nayo kabr. Asema al-Hafidh Ibn Hajar, yabqa ma'ahu amalu ay yadkhulu ma'ahu al-qabr. Alafu watu watarudi zao na yale mali uliyoacha, kila mmoja atatukua pande lake lile analostahili. Milli baqi indak, kilichobakia kwako wewe ni amaluka salih. Sasa hapo ndo utaanza kutamani rabbi rji'un, rabbi rji'un. Khalas, mambo yamekwisha. Allah subhanahu wa ta'ala ashakuweka hapo, khalas. Atakwambia fursa ushapoteza, ulikuwa una fursa. Kwa hivyo sisi sasa tuna fursa, si maiti. Twasubiri nini jamaa? Tuangojea nini? Hatufanyi amali ya kutuokoa na moto wa jahannam? Ama tusubiri mpaka mauti yamebisha sasa yako mlangoni pale, ndo kila mmoja ambaye hatoi sadaka ambaye afanya kama ile aya Allah alivyotuambia, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaq. Kabla hapo ulikuwa wapi? Lima lidhalika, hii ni mauidha adhima kwenye hizi aya Allah subhanahu wa ta'ala ametupa, la'allahu nantabih. Na hii ndo faida ya kusoma Qur'ani. Ukitukua kitabu cha Qur'ani kusoma aya kama hizi, yataka usimame, jiulize nafsi yako, mimi nitatamani nini nikifika wakati kama huu? Kutamani kama huu, je, nitayapata hapa duniani? Utatadaraki, tastadrik, waweza kupatiliza. Kwa hivyo sasa fursa nayo, aslih ma baqi, ule umri wako uliobakia aslih. Wallahi hata kama ni siku mbili duniani zilizobakia sahihi, ukisilihisha utasamehewa yote ya nyuma na utabadilishiwa mema maovu. Huu ndo Mola sisi tunaamiliana naye, jawadun karimun ghafurur rahimun. Sasa hivi lau takufa baada jisaa ukatubia tauba sadiqa, yakbalu Allah mink. Kwa nini twasita sita hatuwezi tuwazivu kurudi kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala? Mbona sisi ni wazito jamaa? Lakini hapa tunapolenga wallahi hatuendi upande mzuri. Hizi hali zetu saa hii wallahi ni hali za kusikitisha sana. Kama hakika kama hizi hatutazikumbuka, basi sijui sasa sisi nyoyo zetu tutakazilainishwa na nini.